Kiluvya ametokea First Division League.
Yeah.
Lakini mpango wao ambao wamekuja nao ni ule ule wa First Division. Kwa sababu nimemwona katika wachezaji ambao ni senior kwenye championship ambao yupo wamemsajili, yuko Tamba. Tamba alicheza Mbuni, alichezaga na Polisi, toka Mbuni akaenda Polisi msimu uliopita.
Anaitwa somebody Tamba.
John Tamba.
John Tamba.
John Tamba, yes, John Tamba.
Tamba ndio yupo na aliingia kwenye mabadiliko, nipigania story akaniambia akuwepo nao kwenye pre-season, lakini ndo ameingia sasa hivi kwenye kikosi na ndo ana game ya kwanza ndani ya kikosi cha Kiluvya. Nimetazama wachezaji wengi sana ni vijana wadogo, wadogo sana. Kuna mmoja kati ya mchezaji mdogo wangu mmoja anaitwa Chaboli ndo nahodha wa kikosi yuko pale, tulikuwa tunamtumia kwenye mechi za michangano kwa under 17 under 20 kwenye mashindano, ndo nahodha kikosi. Sasa piga hesabu mchezaji ambaye sisi ligi zetu za mtaani kwa Temeke kwa Furniture tulikuwa tunamtumia kwenye mashindano ya chini ya miaka 17 na 20. Kwa hiyo kuna muda akawa amenipotea muda mrefu sijamuona, kumbe yuko zake Kiluvya, ndio nahodha kikosi. Kwa hiyo huyo ndo senior. Sasa huyo mwenyewe hajawahi kuonja chance ya kucheza ligi daraja ya kwanza ya zamani wala hii championship hajawahi kucheza, ndio nahodha kikosi. Kwa hiyo ukitazama hata mechi yao ambao wamecheza dhidi ya Polisi, sio kwamba Polisi alikuwa katika ubora mkubwa sana. Shida ni hii moja, ni kwamba kikosi chao bado hakijakomaa kabisa, hakijakomaa. Wanacheza mpira fulani ambao bado ni wa kiakademi. Sasa unapokuja kwenye mashindano mpira wa kiakademi kuna muda hauhitajiki. Wanacheza vizuri na mlinda mlango wao mdogo sana, I think ajina kama Abdul hivi. Possession kubwa na mabeki wake wanatoka, kutengeneza chance ni ngumu, kutumia chance zinazopatikana ni ngumu. Kuna striker wao anamuita Fadhili, ana movement nzuri, nimewatazama. Yaani ni kikosi fulani inabidi kinahitaji kupata wachezaji watano ambao wenye level ya championship kwanza wahakikishe timu inasalia. Lakini kama wataendelea kucheza hivyo, hizo ni mechi za home. Wakianza kutoka mikoani watapigwa vibaya.
Land Rover Festival 2024. 2024.